Wanamwambia kwamba waachie wa Palestina, waachie wa Palestina, lakini bado anatoka na kibri, anatoka na kibri na jeuri. Kwa hivyo ndugu zangu, hivi ndivyo anavyolipa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa mujibu ya Qur'an, kwa mujibu ya Qur'ani na maelezo haya ya Mwenyezi Mungu, basi mpaka sasa hatuoni msingi kwamba Marekani itanusurika. Hatuoni msingi kwamba hawa Wafaransa, Waingereza, Wajerumani, Wataliani wote, hili kundi lote hili hatuoni msingi wala hatuioni kwamba kuna sababu ya wao pia watanusurika. Kwa hivyo yale walioyafanya basi yale yale. Na mwisho Mtume ananasihi asema, ogopeni sana dua ya mwenye kudhulumiwa, kwa sababu dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia. Akiomba mwenye kudhulumiwa, basi hata kama atachelewa kujibiwa, lakini atajibiwa. Hii ndio maelekezo ya Mtume. Yoyote atakayedhulumiwa, akiwa mtu mmoja kamdhulumu mwingine haki yake, au basi huyu mtu akapiga kelele akisema, ya Allah, mja wako amenidhulumu, ya Allah, mja wako amenidhulumu, basi dua hii haizuiliwi na malaika yoyote, inakwenda moja kwa moja mpaka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo kitakachokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni jawabu tu. Kwa hivyo Wapalestina wamepiga kelele, watu wengine wamepiga kelele, leo imekuja jawabu, na jawabu iliyokuja ndiyo hii, imeingia Los Angeles katika hatua mbaya sana, na mpaka sasa hivi hatujui nini.